Askofu Mkuu wa Kanisa la Carmel Assemblies of God la Ipagala, makao makuu ya nchi hapa Dodoma, Dr. Evance Chande amewaomba Watanzania kutomdharau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwani hapo alipo amewekwa na Mungu. Kinachotakiwa kwa hivi sasa ni kumwombea mpaka muda wake utakapoisha. Dr. Chande ameyasema hayo hivi karibuni alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari, akiwaomba wananchi kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo pamoja na kuwaombea viongozi.
Sasa tusiwe tunalaumiana. Binadamu yote aliyeko duniani hapa ana mambo yake, ana madhaifu yake, hakuna aliyekamilika. Sisi tunahitaji kuomba kwa ajili ya taifa, kuombea viongozi na rais wetu tumuombee, sio tu kumtupia maneno ya lawama tu. Tuchukue hatua za maombi pia, tumuombee mpaka atufikishe mwisho, kama tulivyofanya kwa viongozi wengine. Mbona tulikuwa tunawaombea na wote awamu zote wamemaliza kwa amani, wameondoka. Na huyu pia tumuombee na wala tusimdharau. Mungu amemweka hapo. Mungu amemweka, maana Biblia inasema hakuna kiongozi yoyote anayejiweka mwenyewe. Yaani mtu anapowekwa ujue Mungu ameruhusu. Wafalme wa ile, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme utaona wafalme mbalimbali walikuwa wanatawala kwa wakati ule. Sasa walikuwa wanawekwa na Mungu, na kwa kusudi lake Mungu anaweka. Kwa hiyo hata mama yetu amewekwa kwa kusudi, kwa wakati, wakati ukiisha ataondoka. Ndivyo ilivyo, kama wengine ambavyo vile vile waliongoza nao mwisho wao kafika. Tuiombee nchi yetu, tuilinde amani. Duniani watu wanatafuta amani kwa mitutu ya bunduki. Sisi tunazungumza amani ipo, sio kwamba haipo, ipo, ila tu kuna sura na ishara za kuonyesha kwamba sasa tunataka kuipoteza. Kwa nini? Tukianza matukio ya ajabu haya yanaashiria kuondoka kwa amani. Mimi niwashukuru sana Watanzania na waombea, na tutaendelea kuwaombea. Tushikamane kwa pamoja kwa upendo. Mungu atusaidie na haya matukio yanayojitokeza haya sehemu mbalimbali, hasa wakati wa uchaguzi mwingine, vitendo vya kishirikina tusivipe nafasi. Si Mungu yupo? Si tumuombe Mungu? Kama mimi nataka kugombea jamani, na mtu mwingine akitaka kugombea, si aombe Mungu? Kuna sababu tena kwenda kwenye vitendo vya kishirikina? Sioni kama kuna haja. Tumuombe Mungu mwenye majibu yote. Asante sana. Mungu awabariki.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.